I'm proud of you.
Jamaa yangu hadi kizibo kweli. Unajua nini Fasheni? Inatosha sasa, inatosha. Nimekuwa nikivumilia kwenye kila kitu ambacho ukiwa unaniambia, lakini kwa sasa my friend, umevuka mipaka.
Ulikuwa wapi?
Hilo swali ni la kwangu.
Ndiyo, ulikuwa wapi siku zote hizi? Mbona kama umechelewa kuja sana kwenye maisha yangu?
Hapo sasa nimekuelewa mke wangu. Maana ulivyoniuliza hilo swali nikajikuta nimechanganyikiwa kidogo. Unaniulizaje nilipo wapi wakati tangu asubuhi mimi nawe tuko hapa nyumbani. Sijatoka, sijaenda kokote na sijisikii pia kutoka. Niko na wewe hapa alafu niulize hivyo. Ulinivuruga kidogo mpenzi.
Kuna muda naona kama ni ndoto, lakini ni kweli naishi maisha yangu. Wewe nakupenda mwenzio.
Kazi yangu ni kukupenda. Nilikuahidi kwamba nitakupa mapenzi ya dhati ambayo hujawahi kuyapata. Hmm? Nitahakikisha natengeneza kila kitu kizuri kwako. Nitatengeneza amani yako, nitaipambania furaha yako ambayo hata mimi mwenyewe sina. Na ndicho ninachotaka kukifanya.
Haya, niko hapa nje nakusubiri, hata sio pa kupotea. Umeogopa eh? Mama J, sio? Wewe umelijuaje jina la mwanangu? Swali gani hilo unaniuliza mimi? Taarifa ambazo mimi sizijui ni za mbinguni tu. Anyway, vipi? Mimi anaendeleaje? Vizuri zaidi ya jana. Kwa hiyo ulijua kile ulichokituma kimeshamzuru mtoto wangu, si ndio? Shoga yangu, huniwezi. Yaani sasa hivi hapa nilipo, bendera chuma, mlingoti chuma. Kizibo, sina ile ya aliye juu mgoje chini. Sasa hivi nakufuata huko huko. And this time unavyotaka.
Jamani, hii repair
Naona umechochoka sana.
repair maridadi maridadi repair.
Haswa Kizibo. Sasa hivi hakuna cha namwachia Mungu. Ukifanya nafanya tena zaidi. Sasa nakwambia kitu Kizibo.
Iona hiyo repair hiyo babu, repair hiyo.
Sasa hivi nitakupeleka sehemu mbaya sana, usinijaribu.